Msingi mkubwa wa maboresho haya ni ukuaji wa viwanda na maendeleo ya sekta binafsi kwa kutumia miliki ubunifu katika uzalishaji na ukuaji wa biashara na uchumi kwa ujumla wake. Mnafahamu kwamba maendeleo ya nchi yoyote yanategemea sana miliki ubunifu katika ukuaji na uendelezaji wa teknolojia na uchumi. Hivyo hatuwezi kuongelea maendeleo pasipo kuhusisha miliki ubunifu. Nimefurahi sana pia kufahamishwa kuwa katika maadhimisho haya ofisi dada za miliki ubunifu kwa upande wa Zanzibar pia zimeshiriki, ambazo ni Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali, Zanzibar Business and Registrations Agency, pamoja na Ofisi ya Hakimiliki ya Zanzibar. Niwapongeze sana kwa hatua hii. Mbali na Tanzania bara na Zanzibar kuwa na taasisi na miundo tofauti ya kisheria katika miliki ubunifu, lakini kwenye masuala ya kitaifa, kikanda na kimataifa mmekuwa mkishirikiana kwa karibu sana, ambao tumehangaika sana na masuala ya hakimiliki na haki miliki bunifu hizi kwa miaka mingi. Mimi nina watu watatu ambao mpaka leo nikikwazika sehemu kuhusiana na masuala ya hakimiliki huwa ndo nafikiria wa kwanza kuwapigia simu: Profesa Saudin, Bi Doreen Sinare, na mmoja alikuwa mwanasheria wangu niliyekaa naye miaka 7 mahakamani kushindana na kampuni moja kubwa kuhakikisha tunalipwa baada ya kutumia nyimbo zetu isivyo halali, anaitwa Bwana Albert Msaka. Kwa hiyo Profesa Saudin akiwepo sehemu ambazo zinahusisha hakimiliki ama miliki bunifu namna hii, moyo wangu unakuwa na amani kabisa kwamba sasa ikola imetimia. Asante sana kwa kuja.
Mgeni rasmi, kama mnavyoelewa, maendeleo yoyote ya kijamii na kiuchumi duniani yanapatikana kupitia ubunifu na tafiti mbalimbali ambazo zinalenga kutatua changamoto zinazozunguka jamii katika maisha. Utatuzi wa changamoto hizo hufanyika kwa kubuni teknolojia zinazorahisisha utaratibu wa maisha kupitia utengenezaji wa zana mbalimbali au mifumo ya namna ya kutengeneza vitu vinavyotumika katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kwa kuwa Tanzania sio kisiwa, na kutokana na uhitaji wa ushirikiano na nchi nyingine duniani, kutokana na umuhimu wa ubunifu katika maendeleo endelevu ya nchi yetu, hatuna budi kuungana na nchi zingine duniani kuadhimisha siku hii muhimu ya miliki ubunifu duniani. Kauli mbiu ya siku ya miliki bunifu kwa mwaka huu ni Intellectual Property and Sustainable Development Goals, Building a Common Future with Innovation and Creativity. Kwa Kiswahili, miliki ubunifu na malengo ya maendeleo endelevu, kujenga mustakabali wa pamoja katika ubunifu.
Maadhimisho haya kwa mwaka huu ni ya pili kufanywa katika nchi yetu hapa Tanzania, na dhumuni likiwa ni kuwajengea wadau mbalimbali ufahamu juu ya miliki ubunifu na umuhimu wake, na ndio maana tunaisherekea na kuitumia hii siku kwa ajili hiyo. Kupitia siku hii, wadau wengi tukiwepo sisi, lakini na wengine wanaotufuatilia kwenye mitandao, huweza kukutana na kujadili pamoja masuala mbalimbali, hususan fursa na changamoto na mafanikio katika miliki ubunifu nchini. Tunafahamu kila nchi na namna yake tofauti ya kusherekea siku hii, lakini sisi tunaifanya kwa mikutano hii na wadau mbalimbali, lakini vile vile kuwa na mawasilisho mbalimbali ili kwa wote na kwa pamoja tuweze kujifunza. Mada huwa zinakwenda sambamba na kauli mbiu yetu ambayo kwa upande ule tumeiandika kwa Kiingereza na upande huu tumeiandika kwa Kiswahili, lakini tunaiita miliki ubunifu na malengo ya maendeleo endelevu, na sana sana kujenga mustakabali wa pamoja katika ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Bodi ya Ushauri ya BRELA inaendelea kuisimamia BRELA ipasavyo. Naomba nitoe maelezo hayo kwa sababu tunahakikisha BRELA inaendelea kufanya kazi kwa ufanisi na weledi.
Ili kuendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara katika nchi yetu. Lakini vile vile tunazingatia sana ustawi wa watumishi na wafanyakazi wetu wa BRELA ili kuwapa motisha zaidi na kuwafanya waweze kuwahudumia wafanyabiashara vizuri zaidi.